Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na bado tunakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, hasa tukitazama eneo la Mashariki ya Kati, hasa katika Ghuba ya Uajemi, na tunawatazama Waajemi ambao wamegoma kabisa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani. Lakini ni kwa nini AYATOLLAH AL-KHAMENEI, kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran, amekataa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani? Hivi majuzi Iran ilipokea barua kutoka kwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump ikiwa na masharti mapya ya kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Katika siku za hivi karibuni, mada ya mawasiliano kati ya Teheran na Washington imesalia kuwa moja ya masuala moto zaidi katika duru za kisiasa na vyombo vya habari kote ulimwenguni. Katika barua hii, Donald Trump alitangaza masharti mapya ya mazungumzo. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, sera ya Teheran bado inapingana na mazungumzo ya moja kwa moja chini ya masharti ya shinikizo la juu. Hata hivyo, AYATOLLAH AL-KHAMENEI, kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu, ameeleza ni kwa nini hahitaji kufanya mazungumzo ya moja kwa moja kati yake pamoja na rais. Jambo la kwanza ni kutokuaminiana. Historia ya uingiliaji kati wa Marekani nchini Iran kama vile mapinduzi ya mwaka 1953 na uungaji mkono kwa utawala wa Pahlavi pamoja na vitendo vya uadui baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 vimesababisha kutokuwa na imani na Marekani nchini Iran. Kwa mtazamo wa Iran, Marekani imekuwa ikifuata sera ya mabadiliko ya serikali nchini Iran mara kwa mara. Mtazamo huu umeimarishwa na kauli za maafisa wa Marekani akiwemo Donald Trump. Lakini jambo la pili ni mkakati wa juu wa shinikizo la Marekani. Sera ya Marekani wakati wa urais wa Trump na kwa kiasi fulani chini ya Joe Biden imejikita katika kuweka vikwazo vikubwa vya kiuchumi ili kuilazimisha Iran kukubali matakwa ya Marekani. Iran inaona mbinu hii kama uonevu na inaamini kwamba mazungumzo chini ya shinikizo yatasababisha tu makubaliano ya upande mmoja. Katika muktadha huo, Mohamed Bagher Ghalibaf, spika wa bunge la Iran, amesisitiza kwamba barua ya Trump haina maendeleo yoyote ya dhati kuhusu kuondolewa kwa vikwazo, na akasema tabia ya Marekani ni ya uonevu. Hata hivyo, Iran imetaja sababu zingine ambazo zimesababisha kutokukubali kufanyika kwa mazungumzo, hasa uzoefu wa JCPOA. Kujiondoa kwa Trump katika mpango kamili wa pamoja wa utekelezaji JCPOA unaojulikana pia kama mapatano ya nyuklia ya Iran ni sababu nyingine ya Iran kutopendelea mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja na Marekani. Fuad Izad, profesa wa masomo ya Kimarekani katika chuo kikuu cha Teheran, alibainisha kwamba Iran haikuwa na uzoefu wa mafanikio katika mazungumzo na Marekani. Mazungumzo haya chini ya mfumo wa JCPOA yalichukua miaka miwili na kusababisha makubaliano, lakini hatimaye utawala wa Barack Obama haukutimiza ahadi yake kikamilifu na baadaye Donald Trump alijiondoa kabisa katika mapatano hayo. Hii ni moja kati ya sababu ambazo zinaifanya Iran chini ya AYATOLLAH AL-KHAMENEI kukataa mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani. Lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo Iran imekuwa ikiumizwa sana ni mauaji ya kamanda wa kupambana na ugaidi wa Iran. Kuuawa kwa Luteni Jenerali Qasem Soleimani, kamanda mashuhuri wa kupambana na ugaidi nchini Iran, kwa amri ya Donald Trump, pamoja na vitisho vya mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran ni mambo mengine ambayo yameisukuma Iran kuelekea mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja na Marekani. Katika utawala wa Donald Trump wa awamu ya kwanza, moja kati ya mashujaa wa Kiajemi, Qasem Soleimani, kamanda mashuhuri wa kupambana na ugaidi, aliuawa, na ni Marekani ya Donald Trump ambayo ilitekeleza suala hilo. Na hata baada ya kifo chake, kiongozi huyo wa Marekani alisifu juu ya kifo cha kamanda huyo ambaye alikuwa akimuita gaidi, alikuwa akiungana na baadhi ya magaidi. Aliuawa huko Iraq, lakini pia alidaiwa kwamba alikuwa miongoni mwa viongozi walioshirikiana sana na makundi ya wapiganaji ikiwa ni pamoja na Hamas, Hizbullah pamoja na Wahouthi na makundi mengine ya kijihadi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.